Ishara tano zinazothibitisha upendo umepungua ndani ya ndoa, haijalishi mke, haijalishi mume. Kuna ishara ambazo kama upo katika ndoa, zinapotokea ndani ya ndoa, ni ishara ambazo zinathibitisha kwamba upendo umepungua ndani ya hiyo ndoa. Ishara ya kwanza ni mawasiliano kuwa duni katika ndoa, yaani kuwasiliana kwenu kunakuwa hakupo kama mara ya kwanza. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha upendo umepungua. Na pia ishara ya pili ni ishara ya malumbano yasiyoeleweka, yaani kulumbana katika ndoa ni jambo la kawaida, lakini kulumbana kwa sababu ambazo hazieleweki, yaani malumbano ambayo hayaeleweki ni ishara ambayo inaashiria kwamba upendo ndani ya ndoa umepungua. Na pia ishara ya tatu ni kuchepuka kwa uwazi. Ni kweli kwa dunia sasa hivi mwanamke au mwanaume wote wanachepuka, lakini ikitokea mwanamke anachepuka kwa uwazi au mwanaume anachepuka kwa uwazi, fahamu kabisa kwamba upendo umepungua ndani ya hiyo ndoa. Na pia ishara ya nne ni ishara ya maneno ambayo yanaonyesha kwamba upendo umepungua kabisa. Yaani mfano unaweza kukuta mwanamke anamwambia mwanaume au nikutafutie mwanamke mzuri kuliko mimi, au unakuta mwanaume anasema kwamba au nikutafutie danga. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo yanadhihirisha kwamba upendo umepungua. Na pia ishara nyingine ambayo inaashiria kwamba upendo umepungua, kukosekana kwa muda wa kupiga stori au kuwa pamoja katika ndoa yenu. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inadhihirisha kwamba upendo umepungua ndani ya ndoa. Kwa hiyo kama upo katika ndoa, upo na mume au upo na mke, yanapotokea haya mambo, fahamu kabisa kwamba ni ishara ambazo zinadhihirisha kwamba upendo umepungua kwa mwenza wako au nyote kwa pamoja upendo umepungua. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au mbinu za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.